Langu ni Reverend Canon David Kisorio, ni mchungaji pale St. Andrews Cathedral. Na nimepata nafasi leo kufika hapa katika kanisa la St. Anthony's Catholic Church Cathedral, na imekuwa ni wiki ya kuombea umoja wa Kristo, na nimeweza kuhudumu hapa. Sisi tuweze kuwa kitu kimoja, ili kwamba tuweze kuhubiri injili yake, ili kwamba tusiweze kuaibisha injili yake, kwa sababu alikuja akafa kwa sababu yetu. Kwa hivyo katika tofauti zote zote, katika mtazamo yetu ya kidini, tusije tukafika mahali tukaweza kuzozana ama kutofautiana, kwa sababu Kristo ni yule mmoja na atakuja tena kuchukua kanisa lake.
Kwa majina naitwa Sister Luciana Adrian Mgwama, Missionary Sisters of the Holy Family, wamishonari masista wa Familia Takatifu. Nafanya kazi katika parokia ya Watamu, Jimbo Katoliki Malindi. Pia tunaendelea kujidhatiti na kuwaunga mkono mababa wetu wa imani kama vile Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambaye yeye alikazia na kusisitiza akisema, tutawezaje kuuona uso wa Kristu kama sisi wenyewe wa Kristu tumetengana? Na pia Baba Mtakatifu Francisco ameendelea kutukazia na kusema tutembee pamoja katika kuomba umoja. Basi ndugu zangu wapendwa, Wakristo wa Katoliki, Waanglikana, madhehebu yote ya Kikristo ulimwenguni, tunaalikwa na tunasisitizwa katika kuendelea kuimarisha na kudumisha umoja huu wa Wakristo ulimwenguni.
Jina langu ni Father Constantine Kimondo. Makasisi wanaokosoa makanisa mengine, hii inadhihirisha wazi kwamba kasisi kama huyo hajaelewa wito wake, kwa sababu wito wa kila kasisi ni wa kuunganisha, kwa kuwa Kristu yupo ili kuweza kutuunganisha sote, na sisi sote ni agents. We are all agents of unity in the church.
I'm Sister Anastasia of the Most Precious Blood Sisters, working at the Catholic Diocese of Malindi at the Pastoral Commission. And the Pastoral Commission is all about evangelization and bringing Christ to everybody together in this world that has so many things that are against God, are against the will of God. Together we can be able to respond, especially to the urgent needs of the society. Together we can become the conscience of the society. Together we can inform the society about the goodness of life and especially about God, especially with all the churches which believe in Jesus Christ.
My name is Father Fidel Machara. I'm a paroko, I'm a parish priest of Tarasa Parish. Also, I'm a CIRD coordinator. We have one faith, one hope, one baptism, one spirit, and one Lord, and one Father of all of us. As Christians, we bear that hope of resurrection in Jesus Christ. And that is why they took the first creed, the Creed of Nicene that was formulated in 325, as a unifying factor of faith to all Christians who some do not believe on the long creed that was formulated some years later. We know that some churches believe in that first creed, and that is why it is more global of all the churches, the Latin Church, Protestant, and the Eastern churches. So it is very important to pray because Jesus is our Lord, and also not only to pray, Christians, to seek that lost unity after all the divisions that happened in the church along the history, but also to see how we can work together. This is just a symbol of one week, but you have to work together and pray at times together to bring unity of society, bring unity in the country, and also as Christians, we can move now together to encounter other Religions as one body of Christ.
Kama sisi tuna ubatizo mmoja, kama sisi tuna Bwana mmoja, na imani ni hiyo moja tunayoitamka katika creed. Sijui kama nyinyi mna creed tofauti, si ndio hiyo? Kwa nini tuko tofauti? Unajua, ni aibu kwamba Wakristo wamegawanyikana. Paulo anasema ni aibu kwamba sisi tunajivunia kwamba sisi ni Waanglikana na wale ni wa, si kitu cha kujivunia ya kwamba mimi ni tofauti na yule, si kitu cha kujivunia, ni kitu cha kuangalia chini na kuona haya, kwa sababu sisi ni watu wa moja, sisi ni watu wa Kristo.